Mshukuru Bwana hata kwa kutushindania katika tauni hii ya korona. Hakika tumeuona mkono wa Mungu, tumeona neema yake Bwana akitupigania. Rima shakalababoria, mshukuru Bwana kwa ulinzi wake. Oya makashalababoria. Nyakati nyingine tunaweza kusahau kumpa Mungu utukufu na tukasema ya kwamba ilikuwa ni propaganda, tukasema ilikuwa tu ni siasa, lakini wapendwa, ninajua ni Mungu ameingilia kati, ninajua ni Mungu ametusaidia. Oh, nyakati nyingine Mungu anapigania watu wake na tunakosa kumpa Mungu utukufu, tunaongea kwa njia ambapo inamkasirisha Mungu, lakini kumbuka kumpa Bwana utukufu, kumbuka kumpa Bwana utukufu, kumbuka kumpa Bwana utukufu. Kutangaza ni yeye ametenda, kutangaza Bwana ametushindania, kutangaza Bwana ametuponya, kutangaza Bwana ametuondolea tauni hii. Jehova Mungu ametuondolea tauni hii. Oh, ramabosha karababoria. Oria babosha karababoria. Shandarababoria ndarababo. Indorobobo, shikariando robobo. Yondorianda rababo, shikariando. Zindorianda rababo, shakarababoria. Masharababoria mashanda. Oh, bazokoya mashanda rababosaya. Bwana Yesu unastahili Mwokozi, unajibu maombi, unasikia kilio cha watu wako. Bwana, makanisa yalipofunguliwa umeonyesha ushindi mkuu Bwana, na tunakiri ya kwamba watu wako walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kuliitia jina lako, utasikia maombi yao na kuiponya nchi. Bwana, tumeliitia jina lako, umesikia maombi yetu, umeponya nchi yetu Bwana, umeponya nchi yetu Jehova. Tunakuinua kwa matendo yako makubwa. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa ajabu. Tunazidi kunyenyekea kwako, tukainuliwe zaidi na zaidi Bwana. Tunajua sio jambo la kawaida kukusanyika Bwana, tulijiona miezi 4 tukiwa hatuwezi kukusanyika, na leo Bwana tukiwa tumekusanyika jinsi hii. Oh, rimashakarababoria. We are not taking it for granted. We are not taking it for granted. We recognize it is by your power. We recognize it is your doing, Jehovah. Tunatambua Bwana ni matendo yako, tunatambua ni uweza wako Jehova, tukiendelea hata kukumbuka mataifa ambapo bado wameendelea kuwa na tatizo hili kwa njia kubwa. Bwana Yesu akumbuke, Bwana Yesu aponye, Bwana Yesu aondolee tauni hii. Asante Mfalme kwa ajili tumekusanyika kwa jina lako asubuhi ya leo. We recognize your presence in our midst. For thou hast said, wherever two or three shall be gathered in your name, thou shalt be in that place. And we recognize King of Kings, Lord of Lords, mighty God, you are in our midst. Tunatambua uko katikati yetu, tunatambua uko katikati yetu, tunatambua uko katikati yetu Bwana. Asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako Bwana. Uko mahali hapa kunena nasi, uko mahali hapa kuponya, uko mahali hapa kutenda muujiza, uko mahali hapa kuinua moyo ulioinama. Jehova Mungu, kuna watu wamekimbilia mahali hapa na wamelikimbilia jina lako, maana jengo pasipo uwepo wako ni bure, lakini Bwana, uwepo wako ndio unafanya jengo hili liwe tofauti siku ya leo, na tunatambua uko mahali hapa, tunatambua uko mahali hapa. Oh, asante Bwana Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi, ukitambua uwepo wake, ukitambua nguvu zako. Asante sana kwa uwepo wako Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunakuinua. Thank you Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Thank you so much our beautiful praise and worship kwa kutuongoza katika kipindi hicho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante kila mmoja ambaye amefika ibada yetu ya kwanza siku ya leo. May the Lord bless you. Tunatambua uwepo wa Mungu katikati yetu na nashukuru kila mmoja ambaye amefika. Mungu wetu awabariki sana. Asante kiongozi wa ibada. Asante Reverend Cheptei na mke wako, kuwaona mahali hapa ni baraka, na asanteni kwa kutubariki Jumapili iliyopita kwa ujumbe wa baraka. Unakumbuka ujumbe wa Jumapili iliyopita ilikuwa inasemaje? Be blessed or perish. Are you blessed or you have perished? I do believe ya kwamba Mungu amekuwezesha kuwa mahali hapa ni kwa sababu umebarikiwa na Bwana. Thank you so much. That was our powerful preaching. Ubarikiwe ama uangamie, because it is God's will. So why should you not be blessed if it is the will of God for you to be blessed? Amen. Leo nina ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, na nimekuwa nikiendelea kutafakari theme yetu ya mwaka huu hata kama kumekuwa na changamoto mingi. Our theme this year ilikuwa nini? Ama ni nini? Still haikuwa ni nini? Walking on our high place, kutembelea mahali petu pa juu. Sijui ni wangapi wanaendelea kumwamini Mungu ya kwamba nitatembelea mahali pangu pa juu kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu hajabadilika, ametuahidi na ahadi zake ni kweli na amina. Na katika kutafakari hii theme yetu ya mwaka huu, Mungu amekuwa akinizungumzia na kunielekeza mambo mengi ambapo yanatia moyo na yanafanya niendelee kuwa mwamini ya kwamba hakika tutatembelea mahali petu pa juu, iwalo lolote liwe, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alisema ya kwamba ninalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Hii ni kumaanisha ya kwamba kanisa la Kristo huwa linapata upingamizi, milango ya kuzimu hii huwa inainuka, lakini ahadi ya Mungu ni ya kwamba kanisa la Kristo halitashindwa na milango ya kuzimu. Nawaletea salamu kutoka kanisa letu la PEFA Kajiado. Nimekuwa huko wiki iliyopita kwa siku kama 4 tulikuwa na huduma ya baraka, na Jumapili tukawa na ibada pia ya baraka. Nawaletea salamu za upendo, mzipokee katika jina la Yesu. Be faithful, for the Lord is leading you step by step into your destiny. Be faithful, for the Lord is leading you step by step into your destiny. Kuwa mwaminifu kwa kuwa Bwana anakuongoza hatua kwa hatua kuingia katika hatima yako. Amen. Kuwa mwaminifu. Yeye Mungu hajashindwa na kazi yake, na kazi yake ni hiyo, akuingize katika baraka yako, akuingize katika hatima yako, akuingize katika kusudi lake kwa ajili ya maisha yako. Hata kama adui ana makusudi juu yako, lakini kunalo kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu lazima litimie iwapo utakuwa mwaminifu kuongozwa na Bwana hatua kwa hatua. Uniongoza Mwokozi. Eh? Inaendeleaje hapo? Jina la Bwana libarikiwe. He leaded me, huniongoza Mwokozi popote niendapo. Amen. Kwa hivyo Bwana anatuongoza hatua kwa hatua kutuingiza katika hatima yetu. Nitaenda kusoma andiko katika kitabu cha 1 Samuel chapter 16, nitasoma verse 1 to 13 kwa haraka haraka, na Mungu anaenda kutubariki. Bwana akamwambia Samueli, 1 Samuel chapter 16 verse 1 to 13. Bwana akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Maadamu nimemkataa asiendelee kuwa mfalme juu ya Israeli. Jaza pembe yako mafuta, ushike njia uende, nitakutuma kwa Yese huko Bethlehemu. Nimechagua mmoja wa wanawe kuwa mfalme. Nimechagua mmoja wa wanawe kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Jese hakuwa mmoja wa wazee matajiri katika eneo hili la Bethlehem. Alikuwa tu mzee wa kawaida. Alikuwa na watoto wake wanane, lakini Mungu akasema nimechagua mmoja wao kuwa mfalme. Lakini Samueli akasema, nitakwendaje? Sauli atasikia juu ya jambo hili.
Na ataniua. Kumbuka Sauli alikuwa mfalme wakati huu. Mfalme wa kwanza wa Israeli. Bwana akamwambia, chukua mtamba wa ng'ombe na useme, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Mwalike Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakalofanya. Utamtia mafuta kwa ajili yangu yule nitakaye kuonyesha. Samueli akafanya kile Bwana alichokisema. Alipofika Bethlehemu, wazee wa mji wakatetemeka walipomlaki, wakauliza, je, umekuja kwa amani? Samueli akajibu, ndiyo, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jiwekeni wakfu na mje kwenye dhabihu pamoja nami. Ndipo akamweka Yese wakfu pamoja na wanawe kuwaalika kwenye dhabihu. Walipofika, Samueli akamwona Eliabu, naye akafikiri, hakika mpako mafuta wa Bwana anasimama hapa mbele za Bwana. Huyo ni firstborn wa Jesse. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame sura yake wala kimo chake, kwa kuwa nimemkataa. Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu avitazamavyo. Mwanadamu hutazama katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyo. Kuwa mwaminifu. Amen. Kwa maana Mungu anatazama moyo. The Lord looks at your heart. How faithful are you? Uko mwaminifu kwa njia gani? Haangalii nje, ashukuriwe Mungu, lakini anaangalia moyo wako. Moyo wako ukiwa safi itadhihirika kwa nje, lakini nje ikiwa safi, ikiwa inapendeza, lakini moyo wako ni mbovu, hauko mwaminifu kwa Mungu, utakuwa wale ambao Bwana anasema mbwa mwitu aliyejivika mavazi ya kondoo, lakini bado abaki kuwa yeye ni nani? Mbwa mwitu. Haimbadilishi. Kujivika mavazi ya kondoo haibadilishi mbwa mwitu awe kondoo. Kwa hivyo inaanza ndani, kisha inadhihirika kwa nje. Amen. Ndio maana mtu anakiri Yesu kuwa Bwana, kule moyoni anaguswa, anaona siwezi kuendelea na maisha pasipo Yesu Kristo. Kisha inadhihirika kwa nje, maisha yanabadilika, nje kunabadilika, mwenendo unabadilika, lakini ilianza kwa ndani na ikawa na madhihirisho kwa nje. Biblia inasema hivi ya kwamba kisha Yese akamwita Abinadabu na kumpitisha mbele ya Samueli. Lakini Samueli akasema, hata huyu Bwana hakumchagua. Kisha Yese akampitisha Shama, lakini Samueli akasema, wala huyu Bwana hakumchagua. Yese alikuwa na wana saba aliowapitisha mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Bwana hajawachagua hawa. Hivyo akamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, Bwana yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo.
Hallelujah.
It's very minor, it's very insignificant. Ni kadogo. Na in fact ile kazi anafanya ni kondoo anachunga.
Hallelujah.
Bwana Yesu atusaidie. Samueli akasema, tuma aitwe, hatuketi mpaka afike, mpaka kieleweke, kwa jina la Yesu. Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura nzuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, inuka na umtie mafuta, huyu ndiye. Sema, huyu ndiye. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Kisha Samueli akaenda zake Rama.
Hallelujah.
Nataka tujifunze jinsi Mungu huwaga anatuongoza hatua kwa hatua kutuingiza katika hatima yetu. Tunaona ya kwamba Mungu hapa aliamua amechoka na Sauli na akakataliwa. Lakini kumbe kuna hatua za Mungu, kuna wakati wa Mungu. Bado aliendelea kutawala, lakini tayari alikuwa amekataliwa. Ole wako, ole wangu, nisiendelee kufanya kitu ambacho chaonekana kana kwamba namtumikia Mungu na kumbe tayari nilikwisha kukataliwa. Ndio maana Paulo akasema, najinidhamisha mwili huu ili baada ya kuwahubiri wengi mimi mwenyewe nisiwe wa kukataliwa. Alisema najiangalia, I don't live careless. I'm trying, I'm really looking at my life. I'm disciplining my life.
Mwaminifu kwa Mungu ili baada ya kuwahubiri wengi nisije kuwa wa kukataliwa. Kuwa mwaminifu, maana Mungu anakuongoza hatua kwa hatua kukuingiza katika hatima yako. Unaweza ukaona kama umechelewa kuingia kwa hatima yako, na wewe ukapiga mahatua zako mwenyewe ukaacha Mungu, ukawa huenendi na yeye tena, mpendwa, utajutia. Lakini wewe kuwa mwaminifu tu, Bwana anakuongoza hatua kwa hatua ili aweze kukuingiza katika hatima yako. Amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 30, First Samuel chapter 18 verse 30, majemedari wa jeshi la Wafilisti waliendelea kupigana vita, na kadri walivyoendelea kupigana, Daudi akazidi kutenda kwa hekima kuliko maafisa wengine wa Sauli, nalo jina lake likajulikana sana. Tunaona ya kwamba kuna mambo kadhaa hapa ambapo tunaweza kuyaona. Tunaona ya kwamba Daudi wakati ambapo alichaguliwa na Mungu, bado Mungu akawa tu anamuongoza polepole, ingawaje alitiwa mafuta ya kwamba ni yeye ana take over kutoka kwa Sauli, lakini kumbe si saa hiyo hiyo ana take over. Kuna hatua kadhaa ambazo Mungu anamuongoza ili kumuingiza kwa hatima yake. Amen. Ni nini Bwana amesema juu ya maisha yako? Shikilia na usiachilie. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Wakati huu ambapo Daudi alitawazwa kuwa mfalme, yamkini alikuwa katikati ya miaka 8 na 15. About the age alikuwa ni kalaioni wa machungani, kijana mdogo wa machungani, mpaka baba yake kwa akili za kibinadamu haoni kwa njia yoyote kulingana na rika la huyu mtoto ya kwamba yeye ndiye anaweza kuwa anointed kuwa king. Hello? Maana walipita wote saba na Yese akasema wameisha. Au Samuel akashindwa, Mungu hasemi uongo. Amesema kwa nyumba ya Yese nitamtia mafuta mmoja wa wanawake ili awe mfalme. Yawezekanaje Yese anasema wameisha? Akasema iko kamoja lakini kadogo kako machungani. Kumbe huyo ndio Mungu amemteua. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa kijana mdogo yapata miaka 15 hivi, hiyo miaka ya uchanga ya kwenda tu machungani, lakini Mungu aliona kitu ndani yake. Amen. Na tunaona ya kwamba akachaguliwa, lakini baada ya kuchaguliwa hapo hapo bado Bwana alimuongoza hatua kwa hatua. Biblia inatuonyesha ya kwamba baada ya hapo kijana bado aliendelea tu kwenda kuchunga. Praise the Lord. Amen. Hakuingia kwa ikulu mara moja na kusema huyu jamaa amekataliwa na Mungu, mimi ndio nimechaguliwa, ang'oke sasa, maana Mungu ameongea kupitia nabii wake. Wala hakuanza kutafuta mashabiki wa kumsaidia sasa, maana nabii wa Mungu ameongea. Unasikia Biblia inasema wakati Samueli alipoingia ule mji, watu walitaharuki, wakashindwa, nabii amekuja, kwani kuna nini? Halo? Kuna shida. Lakini akasema hapana, nimekuja kwa amani kumtolea Mungu dhabihu. Praise the name of the Lord. Kumaanisha kulikuwa na taharuki kwa sababu a great servant of God, respected man of God, alikuwa ameingia kwa ule mji. Halo? Lakini tunaona hata baada ya hapo Daudi hakuanza kujitafutia mashabiki na kuambia mnajua nini? Yule nabii Samueli kwisha kazi. Amekataliwa, Sauli kwisha kazi. Amekataliwa kuwa mfalme. Mimi hapa I have the anointing. Ni mimi ndio nimechaguliwa kuwa mfalme. Bwana atusaidie. Hakufanya hiyo, lakini aliendelea kumwambia Mungu, ulichosema Mungu, wewe si muongo.
Nairarua, sikimbii, hakuna kondoo ya baba yangu. Huwezi uchunge watu kabla ya kuweza kuchunga kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema katika Zekaria 4:10, ni nani anayedharau siku ya mambo madogo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Anasema mimi siwezi kudeki nyumba na una kazi, uingizi pesa. Siwezi kudeki manyumba za watu wengine. Unakaa hapo, una hata ndururu kwa mwezi, na kuna watu wana kibarua ya kuosha nguo. Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Unakaa hauingizi chochote mwezi mzima, na kuna watu wana kibarua ya ujenzi, na wewe ni mwanaume una nguvu zako. Eh? Kuna watu wanachuma mishiri na wewe hauna chochote, hauna ajira, hata sadaka ya kumletea Mungu kwa nyumba yake huna, na uwezi, na Mungu amekupa afya, uko sawasawa, na uwezi utokelezee uende hiyo kibarua uchume hiyo meshiri, na siku ya jioni uje na 500 yako. Maana unasema hiyo ni kujishusha. Mimi nina degree. Ndugu, kama degree yako haikusaidii upate 500, si uache meshiri kusaidia upate hiyo 500. Ni nani huyu anayedharau mwanzo mdogo? Huwezi ukaenda ushirika, ukienda kule hata wewe kama ni mwimbaji huimbi, lakini hapa wakati watu wamejaa namna hii unataka uimbe saa hii. Imba kwa ushirika. Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa huo ushirika, maana watu wako saba, ndugu yangu, hata ukiimba hapa kwa watu 100, hiyo ni kujionyesha. Na Biblia inasema ujira wako unaupata hapa. Ukishatoka ile watu tu wamekusifu, mshahara yako imeisha. Mbele ya Mungu hakuna chochote. Nani huyu anayedharau mambo madogo madogo? Hata kama una upako wa Mungu. Daudi alikuwa na upako, lakini akarudi machungani, akajua Mungu ananiongoza hatua kwa hatua. Kuna kitu bado anataka kunifundisha huku nikiwa nachunga kundi la baba yangu. Kuna kitu ambacho anataka kuniandaa kwa sababu ya kazi kubwa ya kuongoza taifa la Israeli. Baada ya hapo akatokea simba, akasema, jina lililonisaidia nikaua mwanadubu, hilo hilo jina litanisaidia kuua huyu simba. Kuna kondoo ya baba yangu itakayoangamia. Praise the name of the Lord. Sasa watu wanasema huyu akiendelea kuwa mwaminifu hivi kwa kuchunga kondoo, si baba yake hatawahi kuajiri mtu wala kutafuta mwingine. Kuna watu wanafikiriaga ukiwa mwaminifu mahali ulipo hautasonga ngazi nyingine, lakini ukweli ni kwamba usipokuwa mwaminifu kwa madogo hautasonga ngazi nyingine. Kama huwezi ukatunza hiyo nyumba ya kukodisha vizuri, unatarajiaje Mungu akupatie nyumba yako nzuri? Ya kukodisha imekaa kama pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu atusaidie. Eti maana si yako, unawakishia jiko ndani na inatoa moshi, inaharibu ukuta ya mwenyewe. Halo? Unachukua pikipiki ya mwingine unaendesha juu ya mawe kwa kwa, hujali. Umepewa Probox ufanye biashara, unaenda umejaza vitu kufa na kupona, maana mwenyewe hakuoni. Na unakuja kumdanganya kwamba ilibeba watu tu, na kumbe ilibeba mbuzi 10 huko nyuma na ukalipwa kila mojawapo ya hizo mbuzi, ukashona mpaka ka Probox kanakaa hivi, mpaka watu wanaona haki, huyu si mwenye hii gari, si mwenye hii gari kabisa. Halo? Can you imagine? Jehova Mungu aonaye kwa siri, unatarajia atakuaminishia yako kama huko mwaminifu kwa ya wenyewe? Tunajinyimaga baraka sisi wenyewe, kisha tunasema Mungu ajibu maombi, tunasema Mungu asikii, nimefunga, nimeomba, lakini Mungu anijibu. Lakini Mungu anaangalia kama hiyo hatua ya kuendesha Probox ya mwingine hautakuwa do you expect you to have yours? Halo? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaendelea kumwongoza Daudi hatua kwa hatua, na ndiyo maana wakati ule akiwa ametoka machungani, baba amemtuma apelekee ndugu zake vitani chakula. Kumbuka miaka inaendelea Wa Israeli. Miaka inaendelea kwenda, yeye anaendelea tu kufanya kile Mungu anataka afanye kwa uaminifu. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Tunaona ya kwamba baada ya hapo akaenda kupeleka chakula kwa ndugu zake, na alipokuwa amewapelekea ndugu zake, akaona hilo limfilisti vile linawadharaulisha, na wote wanaingiza baridi, wanakimbia kama swala. Akasema, haiwezekani, haiwezekani, huyu Mungu ninayemtumikia nimemuona kule machungani, dubu alipotokea kujaribu kushika kondoo ya babangu nilimrarua. Simba alipotokea nilimrarua. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani huyu ayatukane na kuyadharaulisha majeshi ya Mungu aliye hai? Praise the name of the Lord. Kabla ya kuua Goliati, huwa dubu kwanza, kwa jina la Yesu. Huwa dubu. Haleluya! Na simba, na ukikutana na huyu Mfilisti, pandikizi la mtu jitu ambalo likitokea hapa tunasema Mungu nisaidie. Wapendwa, utakuwa na ujasiri wa hiyo hatua nyingine kubwa, hiyo ngazi. Maisha ni ngazi. Mungu anataka upande ngazi ya kwanza, upande ya pili, mpaka ufike ghorofa ya juu kabisa, ambapo ndiyo dhimi ya mwaka huu ya kwamba kutembelea mahali petu pa juu. Lakini kabla ya kufika hapo pa juu, kunayo hatua ya kwanza, hatua ya pili, mpaka uwe uko kule juu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna hatua ya kuwa kule machungani, unanuka makondoo, unanuka mbuzi. Watu wanasema, kwani kuna mbuzi imeingia hapa? Hivi Kalaini ametoka machungani. Halo, si unajua hizo maarufu maarufu, unaweza ukakaa kama wewe si kitu, lakini hatua kwa hatua Bwana anakuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukakaa kama kana kwamba umetupa mbao, lakini ndani yako unajua haujatupa mbao, unajua mahali unaelekea, unajua Mungu ni mwaminifu, unajua Mungu anakuongoza step by step. The Lord is leading you into your destiny. Praise the name of the Lord. Mungu anakuongoza kwa hatua yako. Mwingine anakuambia, wewe uko mwaminifu hivi kwa kazi ya wenyewe, ni lini utawahi kutajirika? Mtu anaibaibaga kidogo ya kujisaidia, kesho unaweza ukafutwa bila notice. Na unaanza kuiba kidogo kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe Mungu tu anataka uwe mwaminifu hatua kwa hatua. Unasema nalipwa kamshahara ya peanuts, lakini nitakuwa mwaminifu, maana najua this is not my destiny. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna sababu kwa nini Mungu aruhusu hata nitumiwe vibaya namna hii. Do you know kila kitu iko na kusudi? Hata dhuluma. Ndio maana Biblia walipokuwa wakiandikiwa wale watumwa, waliambiwa watiini mabwana zenu kama kumtii Mungu. Yaani watiini, na ni watu walikuwa slaves who are not expecting any salary, but they were still told to be obedient unto their masters, knowing above serving this earthly master, they are serving a heavenly master. Yaani waliambiwa wawe waaminifu kwa hao mabwana wa dunia hii, na hawakuwa wanapokea chochote, walikuwa watumwa, na wakaambiwa kuweni waaminifu kwa sababu zaidi ya bwana wa dunia hii unamtumikia Mungu. Kumaanisha kama bwana wa dunia hii haoni uaminifu wako, kuna mmoja aonaye katika siri, kuna mmoja aonaye katika siri, na ndani yako unasema acha tu anitumie vibaya, lakini kwa furaha nitaendelea kuwajibika, kwa furaha nitaendelea kutumika. Najua hatua kwa hatua Bwana ananiongoza kwa hatima yangu. Labda Bwana ananitayarisha na mimi niwe na kazi yangu kama hii. Kwa hivyo lazima nielewe vile watu wanadhulumiwa, vile watu wanateseka. Ndio kesho na mimi nikija kuwa boss, nitakuwa boss aliye na uungu. Praise the name of the Lord. Na wewe ambaye ni boss, Mungu anataka kukupanua zaidi. Kuwa mwema, kuwa mwaminifu. Kama umeajiri mtu mmoja, ukishindwa kuwa mwaminifu kwa huyu mmoja, do you think Mungu atakupatia uajiri watu 10 ama 5? Huyu mmoja umemdhulumu, umemtesa kama sijui kitu gani. Halo? Umeshindwa kuwa mwaminifu. Unajisikia kama kamungu. Unaona huyu mtu anaishi kwa ajili yako, na kutangazia haishi kwa ajili yako. Na ukifikiria hivyo umeingia Nafasi ya Mungu, maana tunaishi kwa ajili ya Mungu. Hata kuna wazee wanaume wengine wanatesa wake zao, yaani kwa sababu tu huyo mke hana nafasi ya kupata kazi na kupata ajira, anaishi kwako tu maana ya chakula. Unasema hai, kwani huyu hata akitoka hapa ataenda wapi? Wao maskini atarudi tu wiki ijayo. Yaani maana unajisikia wewe una vitu na unatesa mtu wa Mungu kwa kujua ya kwamba hana pa kwenda. Hii dunia si yako, utajua dunia ni ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatuongoza hatua kwa hatua. Kuwa mwaminifu ili Bwana aweze kukuingiza katika hatima yako. Amen. Mambo matano ya muhimu nataka kusema kwa haraka sana, alafu tumalizie ibada yetu ya kwanza. Jambo la kwanza, nataka kusoma andiko katika 1 Peter 2:9 to 10. 1 Peter chapter 2 verse 9. Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake. Yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamjapata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Jambo la kwanza, Mungu anapokuongoza hatua kwa hatua, jua amekuchagua. Amekuchagua. He has appointed you. He has chosen you. Amekuchagua. Umechaguliwa na Mungu na umechaguliwa kuzirikwa mrithi wa ahadi zake. You are an heir of the kingdom. Umechaguliwa kushiriki baraka za Mungu. Umeteuliwa na Bwana. Amen. Hiyo iwe ndani yako. Kwa hivyo usikubali mawazo ya kishetani ya kufunike na usahau nafasi yako mwafaka ndani ya Mungu. Jambo la pili, know that you are valuable. The Bible says you are a royal nation, royal priesthood. Ukuhani si ule tu wa kawaida, lakini wa kifalme, royal. Eh? Naitwa royal color. Eh? Rangi ya kifalme, si tu rangi hivi hivi. Praise the name of the Lord. Hata sisi kwa dini yetu mabishop, kuna rangi ambayo utavaa wakati umepanda ngazi ya juu. Praise the Lord. Kuna shati ambayo bishop wangu anaivaa, mimi siwezi ile hizi za kola. Kuna ile rangi ambayo wao ndio wameruhusiwa waivae, maana wanahesabiwa ya kwamba wamefika heshima nyingine katika utumishi huu. Bwana Yesu atusaidie. Na wewe katika Mungu umeingia katika heshima tofauti. Wewe ni royal nation, royal priesthood. Praise the name of the Lord. Wewe una dhamana. Tembea ukijua ya kwamba una dhamana mbele za Mungu. Usikubaliane na matamshi ya kukudunisha ya wanadamu, ya manabii wa uongo, ya kukudunisha, kusahau kazi ya msalaba. Praise the name of the Lord. Jua ya kwamba wewe ni mtu ambaye una dhamana. Kazi ya msalaba imekufanya uwe wa dhamana. Kuna mambo ambapo yanafanya mtu awe wa dhamana, na kitu inayoleta udhamana wa kitu inategemea who owns that thing, who is the owner, ni nani mwenye hiyo kitu. Praise the name of the Lord. Ni nani mwenye hiyo kitu? Amen. Amen. Saa hii mtoto wa Uhuru Kenyatta na mtoto wa chief wa mtaa ama mtoto wa mzee wa nyumba kumi na mtoto wa Uhuru Kenyatta, hao watoto mbele za Mungu dhamana iko sawa, lakini mbele, yani kwa hali ya maisha dhamana zao ni tofauti. Wa Uhuru akikosea apatwe na janga, apotee, ndugu yangu, kila mahali utaona taharuki mpaka utashindwa, kwani huyu mtoto ni wa nani? Ni kwa sababu ni wa rais, dhamana yake inaongezeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia kuna siku Mkubwa wa hii dini ya Kiislamu anayeitwa Aga Khan alikuja hapa Amboseli, nasikia hii na nasikia wale Wahindi wengine wakamiminika wengi kwa hiyo hoteli, na kila mmoja anataka alale ile room ambayo Aga Khan aliilala, kwa sababu wanamheshimu. Na hiyo room, ingawaje tu ni room ilikuwa na bei ya kawaida, dhamana pia ilipanda, maana demand imeenda juu, kwa sababu inategemea nani alikuwa amemiliki pale, amelala pale. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mpendwa, the one who owns you, Biblia inasema you are not your own, wewe ni wa Mungu, una dhamana mbele za Bwana. Amen. Inategemea pia dhamana yako, what you have, what do you have? Kile ulicho nacho kinaongeza dhamana yako. Uko na mfalme wa wafalme, uko na roho wa Mungu, wewe ni hekalu ya Mungu. Dhamana yako inaongezeka kutegemea na ni nani unayemwakilisha. Whom do you represent? Unawakilisha nani? Amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi. Mpendo, wakati unajua umemwakilisha mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wewe ni mtu wa dhamana. Mungu anakuongoza hatua kwa hatua kuingia hatima yako. Mahali ulipo saa hii haiondoi udhamana wako, ni vile watu tu hawajajua. Kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, you are loved by God. Unapendwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Your identity is in Christ. Na jambo la mwisho, you are fully capable in him to achieve your destiny. Unaweza kabisa ndani ya Kristo kufikia hatima yako. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapomalizia ibada hii yetu ya kwanza. Bora mashaka bori masaka la babushanda la babuzaya. Osha la baburi ya mashanda la babuzaya mashanta la babuzaya. Ilibidi Daudi apige hatua nyingi kuanzia umri wa miaka 12 hapo akapiga hatua miaka 15 mpaka akafikisha miaka 30, ndio akaingia katika hatima yake ambayo ilitangazwa miaka 15 iliyopita. Umenielewa mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Alichukua miaka mingi, lakini ndani yake alijua Bwana ananiandaa, Bwana ananitayarisha. Nataka kukutia moyo siku ya leo, kuwa mwaminifu, shikilia tumaini lako, shikilia ahadi za Mungu, funga na uombe ili udumu katika uaminifu ukimtegemea Mungu siku baada ya nyingine. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Bwana, nashukuru maana kila hatua maishani, hata janga la korona mwaka huu ni hatua ambayo Bwana ametupitisha katika kutuingiza hatima yetu. Haijatuangamiza, haijatumaliza, haijachelewesha ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu bado zipo. Hiyo bado ni ngazi, ni ngazi tumeendelea kupanda. Tumepanda ngazi ya korona, hatujui ni gani nyingine iko, lakini Mungu ni mwaminifu kukuongoza hatua kwa hatua kuingia katika hatima yako. Mwambie Bwana, ninaomba kuwa mwaminifu, nisamehe mahali nimekosa uaminifu kwako Bwana. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote, nitakutumikia wewe, nitakutegemea wewe Bwana. Nisaidie Jehova, kile ninachokifanya nikifanye kwa uaminifu Bwana. Shanda la baba shiki la baba.
Inuka, jitie nguvu, simama, mshindi, tawala, una kibali, msaidie.
Yetu Bwana kwa kunia na kutenda yaliyo mapenzi yako. Na sasa Bwana, ninakuinua, maana unatuongoza hatua kwa hatua kutuingiza katika hatima yetu. Jehova, tusamehe nyakati ambapo tumenung'unika na kusema yuko wapi Mungu, na kumbe ni hatua unayotupandisha moja baada ya nyingine. Oh Bwana, nyakati nyingine mlima unakuwa mzito, lakini ni asante, maana kwa neema yako tutafikia kilele, tutafikia mahali petu pa juu na tutapatembelea mahali petu pa juu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninamuinua mpendwa huyu mikononi mwako, nikimwombea Bwana hitaji alilo nalo. Kama unalo hitaji, tumwamini Mungu ya kwamba anakutana na hitaji lako kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kazi, ninaomba Bwana ukaingilie kati. Mahitaji ya afya, ninatangaza afya njema, nakemea ugonjwa na kila maradhi yakashindwe kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa Bwana. Receive the abundance of the Lord. Receive the provision in your life. Maana hakuna kitu ambacho Bwana hakiwezi. Kama anayavika maua ya kondeni, anawalisha ndege wa angani. Ninatangaza huyu Mungu atakulisha, atashughulikia mahitaji yako yote, atakutana na kila hitaji kulingana na utajiri wa utukufu wake. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, na wewe kuwa mwaminifu anapokuongoza hatua kwa hatua. Ni yeye anayetushangiliza daima katika msafara wa ushindi. Ushindi ni fungu lako, hakuna kushindwa kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Natangaza iwe wiki ya ushindi, wiki ya kuona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Asante Bwana, watakaosafiri wape neema katika safari zao. Nakemea ajali, nakemea roho ya accident, roho ya kumwaga damu, nakemea roho ya mauti, no premature death, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ulinzi wa Mungu hata Bwana unapotuingiza katika hatima yetu na kutuongoza hatua kwa hatua. Bwana Yesu inuliwe na uhimidiwe. Hakuna aliye kama wewe.
Tunaweza kuwa katika uwepo wa Bwana.
Bwana, na tunapoenda kukua
Tunaweza kuwa katika uwepo wa Bwana. Naomba wanakwaya mara moja tafadhali. Wanakwaya kwa haraka. Wanakwaya, muhitaji kuitwa mara mbili. Naomba muwe juu ya madhabahu tafadhali. Alafu twende kumtolea Mungu fungu zetu za kumi na sadaka zetu na sadaka nyingineyo ambayo Mungu atakuongoza kuweza kumtolea. Kwa hivyo ni wakati wa kumtolea Bwana.